Hii ni Bongo5.com pamoja na Bongo5 TV. Tupo katika kata ya Halmashauri ya jiji la Tanga. Hii ni kata mojawapo ambayo inaongozwa na mheshimiwa diwani mdogo kuliko wote katika hii kata ya Pongwe. Hii ni kata ambayo ina vitu vingi sana ambavyo tulikuwa hatuvijui. Kama Bongo5 tumeamua tufike katika hii kata kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mheshimiwa diwani. Hapa tupo katika eneo lake ambapo anaishi. Lengo letu ni kuweza kuzungumza naye machache. Kata anaiongozaje? Kitu gani ambacho kimemshawishi kuiongoza hii kata kutoka 2015 mpaka 2020, na sasa hivi tunaelekea katika uchaguzi wa madiwani, wabunge, sanjari pia na nafasi ya urais. Hapa tunaye ni mheshimiwa diwani wa kata ya Pongwe, Mheshimiwa Saady, habari za sasa hizi?
Tunashukuru Mungu. Salama kabisa, nzuri, tunashukuru Mungu.
Sawa, Bongo5.com na TV tumekutembelea hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza machache kuhusiana na hii kata ambayo unaiongoza. Inasemekana wewe ni diwani mdogo kuliko wote katika halmashauri ya jiji la Tanga. Hii ukweli uko wapi?
Ni kweli mimi ndio diwani mdogo katika halmashauri jiji la Tanga, na hata ni mdogo mdogo hata kimwili kabisa. Inaonekana kabisa.
Okay.
Lakini tunaamini kabisa, mimi niende moja kwa moja kwenye mada. Nimechaguliwa mwaka 2015 Oktoba na niliahidi mambo mengi sana ndani ya kata ya Pongwe, na ambayo nimeahidi kwa asilimia karibuni 80 tumetekeleza. Na ilikuwa ni magumu sana kwa kipindi ambacho kimepita, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, kwa jinsi ukusanyaji wa kodi, lakini tunaona vipaumbele katika serikali yetu jinsi vinafanywa kazi. Lakini niseme vile vile nimshukuru Mheshimiwa Waziri wetu Ummy Mwalimu kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwa kushirikiana na viongozi wote wa jiji la Tanga na Tanzania kwa ujumla. Lakini niseme moja kwa moja kwamba wakati tunaingia kwenye uchaguzi niliahidi mambo ya msingi ambayo yametekelezwa. Kituo cha afya tumefanya ukarabati, lakini vile vile tumepata ambulance katika kituo cha afya cha Pongwe. Ambulance mpya alituletea Mheshimiwa Waziri, Mungu aendelee kumlinda, na kama naamini kama anaingia kwenye uongozi basi atapita kwa kishindo kabisa, kwa sababu kazi kubwa ameifanya katika jiji la Tanga katika swala zima la sekta ya afya. Lakini mimi niseme tu, baada ya kuwa tumepata ambulance, alituletea magodoro, akatuletea vitanda katika kituo chetu cha afya. Lakini nafikiri mmefika kituo cha afya. Tunataka sasa tunachimba kisima pale. Nimepata wadhamini wa kuchimba kisima pale katika eneo lile kwa ajili ya kuhakikisha kabisa tunapata moja kwa moja huduma ya maji muda wote, ambayo tunaamini kituo cha afya kile kinalipa kwa mwezi takriban 700,000 za bili ya maji. Tutakapokuwa tuna kisima, zile gharama zitapungua. Tunaamini kabisa tena fedha za ulipaji wa maji zitakuwa hazipo. Lakini ukirudi katika swala zima la elimu, tumejenga sasa hivi takriban madarasa 5 shule ya sekondari ya kata ya Pongwe. Na nafikiri mmeona kazi iliyokuwa imefanyika mpaka sasa hivi. Madarasa mawili yameshakwisha na madarasa matatu sasa hivi yako juu kwenye linta. Nafikiri Mungu akijalia kuanzia wiki inayoanza kesho tunaanza kuyapaua. Tunaamini ndani ya jiji la Tanga zima sisi ndio tutakuwa watu wa kwanza kumaliza yale madarasa. Lakini vile vile ukitizama kwenye shule ile tuna madawati, lakini naamini kabisa Mheshimiwa Waziri wetu lazima atatuongezea nguvu ya madawati. Lakini vile vile ukirudi kwenye shule ya msingi Ziwani, nafikiri umeona pale tuna choo tumejenga pale, ambacho ilikuwa ni tatizo, watoto wanapata tabu katika swala zima la kujisaidia. Lakini ukienda shule ya Maranzara tumejenga nyumba pale, imeshaisha tayari, nyumba mpya, nyumba ya kisasa imeisha kwa ajili ya walimu. Lakini ukienda vile vile shule ya Kigandini, ni shule ambayo ilikuwa ni kongwe kweli kweli, shule ambayo tunaamini kabisa ni ya miaka mingi haijafanywa ukarabati. Lakini kupitia halmashauri jiji la Tanga tumefanya ukarabati mkubwa katika shule ile, ambao unaiona ina mabadiliko makubwa ambayo unaiona. Kama ungekuja mwandishi wa habari kabla haijafanywa utaratibu ule, ungeshangaa sana. Lakini shule ile ilikuwa hata choo, vyoo vyote yalikuwa vimeharibika pale, hakuna choo ambacho kinatumika. Yaani ikifika muda mtoto anataka kujisaidia, wanatoka pale shuleni, anaruhusiwa kabisa na walimu ili aende nyumbani akaweze kujisaidia, kwa sababu alikuwa hamna sehemu ya kujisaidia. Lakini tunaamini sasa hivi imefika pale, mmeona mabadiliko. Tumejenga vyoo na tunaongeza matundu mengine. Tuna matundu 4, tunataka kufanya matundu 8 sasa hivi. Kuhakikisha kabisa halmashauri ya jiji la Tanga chini ya mkurugenzi wa jiji la Tanga Daud Mayeji amefanya kazi kubwa sana. Ametuingizia fedha pale, unaona ukarabati unaofanyika na uliokuwa madarasa jinsi yalivyokuwa mabaya yale, lakini tumefumua bati lote, tumepiga kenchi mpya, Tumehakikisha tumepiga lipu, tumetengeneza mbao mpya, floor mpya ili kuhakikisha kabisa watoto wetu wasome kwa usalama. Lakini tumetengeneza vyoo vile umefika umeviona, na tutajenga na vyoo vingine kuongezea pale. Lakini bado nenda kwenye shule ya Pongwe, shule ya walemavu. Shule ya walemavu tumejenga pale madarasa matatu. Madarasa matatu tumejenga, lakini tumepata na madawati kupitia wadhamini, lakini vile vile nenda tumejenga mabweni mawili ya kisasa. Moja fedha ya serikali kuu na nyingine ni wadau ambao walijitokeza. Tumejenga pale. Lakini ukirudi tumejenga vyoo viwili shule ile ile ya Pongwe, ambavyo sasa hivi naamini kabisa vimeshakwisha na vitaanza kutumika muda wote. Lakini tumejenga uzio katika shule ile pamoja na mabweni mawili na vyoo ambavyo umeviona ndugu mtangazaji pale. Lakini vile vile niseme tu kwamba bado hatukuishia hapo katika swala zima la maendeleo. Hiyo ilikuwa tunazungumzia sehemu ya elimu. Kuna swala zima la michezo. Katika uwanja wa shule wa Pongwe, uwanja wa Pongwe ambao ni wa miaka mingi sana, lakini eneo lilikuwa la Amboni ambao ni property, lakini baada ya kuchukua eneo lao walichokifanya katika ramani yao ambayo walitengeneza pale waliweka kama housing estate katika ile eneo la uwanja. Lakini baada ya kuligundua lile na kusimama imara kama kiongozi pamoja na mstahiki meya jiji la Tanga na mkurugenzi wetu, lakini vile vile mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, tukaliona hili sio sawa, kwa sababu tuliamini kabisa kwamba mchezo ni kitu muhimu na mchezo ni maendeleo. Ndio pale pale tulipokaa na Amboni na kukubaliana kwa pamoja kwamba ubadilisho matumizi urudi matumizi yake ya kawaida ambayo ilikuwepo tokea awali. Tumefanikiwa, uwanja ule uko chini ya watu wa Pongwe, tunautumia na vijana wetu vile vile wanautumia sasa hivi wakiamini kabisa kwamba ni cha kwao. Lakini vile vile tukienda kwenye miundombinu, tuna eneo la kivuko cha reli ambapo tulishirikiana na wananchi kuhakikisha tunajenga kivuko ili wananchi kwa upande mwingine waweze kupata huduma ya barabara. Tulifanikiwa hilo, lakini vile vile barabara ile tumemwaga kifusi kwa kushirikiana na wananchi, na juzi TARURA wamekuja na kusambaza kifusi kile na kuichonga katika kiwango kizuri. Malengo yetu ni kuhakikisha barabara ile inapita haisi. Inapita haisi ikiwa inazunguka katika maeneo yote mpaka kufika Kakindu, lakini kupitia njia ya basi kutokea kituo cha afya kurudisha kwenye eneo la stendi. Nafikiri tuna stendi ambayo sasa inajengwa. Alipokuja Mheshimiwa Rais, nilimuomba Mheshimiwa Rais kwamba tuna tatizo la stendi, lakini tuna tatizo la barabara ya Pongwe Geza. Mheshimiwa Rais alisema barabara ijengwe kwenye kiwango kizuri, lakini stendi nayo tukakate eneo pale. Utekelezaji umefanyika kwa kiasi kikubwa sana. Barabara iko tayari ya kilomita 16 Pongwe Geza, lakini tunaona eneo la stendi sasa hivi inajengwa kwa kasi sana. Naamini kabisa huu mwezi tuliokuwa nao hauwezi kufika mwisho, ni lazima itakuwa tumemaliza pale na kufunguliwa stendi ile. Mimi niseme ni kazi kubwa sana ambayo imefanyika, lakini vile tuna zahanati ya Kisimatuge ambayo kwenye eneo hatua ya msingi. Hatua ile ya msingi tayari tumeshakuja na mkurugenzi juzi. Alipokuja mkurugenzi akaona lile eneo na akasema sasa tunataka tuingize fedha, tunaanza kuingiza material, lakini vile vile na kujaza kifusi katika msingi ule wa zahanati ili tuanze kunyanyua zahanati. Lakini vile vile tumekubaliana na mkurugenzi kuanza kujenga madarasa matatu katika shule ya Maranzara. Shule ya Maranzara ina tatizo la madarasa, tumekubaliana na mkurugenzi kwamba sasa tujenge madarasa matatu ili kuondoa yale madarasa ya zamani ambayo yako katika hali mbaya. Nataka kujenga madarasa matatu, lakini vile vile tuna ujenzi ambao sasa tunakabidhiwa, Mungu akijalia kwenye tarehe 9 wanakuja kutukabidhi watu wa Amboni eneo la shule kuvuka barabara ambalo imekuwa ni kilio kikubwa nacho. Eneo la shule kuvuka barabara, lakini naamini kwa kushirikiana na wananchi na Mheshimiwa Waziri Ummy na mkurugenzi wetu wa jiji la Tanga na mstahiki meya Selebosi, tutaweza kujenga ile shule kwa haraka sana, kwa sababu tatizo lilikuwa ni eneo. Eneo wanakuja kutukabidhi sasa rasmi. Baada ya kutukabidhi eneo ni sisi na mimi na wananchi wangu pamoja na viongozi wengine kwa kushirikiana kwa pamoja tutahakikisha tunaijenga shule, kwa sababu shule ya Pongwe imechukua wanafunzi wengi sana, takriban wanafunzi 1000 na ambao wanafikia kuvuka barabara. Lakini tunachotaka sasa watoto wasivuke barabara, tupate shule mbadala kule ambayo tutahakikisha kabisa watoto watakuwepo kule na watasoma kule kwa usalama na amani. Lakini tunaamini kabisa tumepiga hatua kubwa katika kata ya Pongwe, hatua ambayo haikutarajiwa. Hatukuwahi kuona kwamba tutakuwa na ambulance na vitu vingine ambavyo tunaviona leo.
Kuhusiana na swala zima la elimu kwa kiwango kikubwa sana mmefanikiwa inavyoonekana. Afya je, mnasema pia mmefanikiwa, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amejitoa sana katika kata yenu. Je, kuhusiana na vitu vingine, uchumi wa Pongwe ukoje?
Uchumi wa Pongwe kama jinsi unavyoona, uchumi unakuwa. Pongwe ya zamani ya miaka 5 sio Pongwe ya sasa. Ukitazama Pongwe, lakini vile vile ndugu mtangazaji, alikuwa kuna jambo kidogo limenipita. Tumerasmisha. Tunarasmisha mji wetu kwa sababu alikuwa haujapimwa.
Tunafanya maboresho ya mji. Nafikiri ukipita utaona beacon zinazoendelea kukitwa. Hii niliahidi kwenye uchaguzi kwamba vile vile tutaondoa migogoro ya ardhi, ndio tunayoifanya sasa. Maeneo ya mji yote tunafanya maboresho, lakini kuhakikisha vile vile katika maeneo yaliyoko pembezoni kupima viwanja ili kuondoa ile migogoro na kufanya mji utanuke. Na nafikiri mji wetu unauona sasa jinsi unavyotanuka kwa kasi. Hii tumetekeleza na tuliahidi kwenye uchaguzi. Lakini maendeleo ya Pongwe naona unayaona. Sasa hivi Pongwe ukifika unajua kabisa kama Pongwe sasa imekuwa sio Pongwe ile ya jana.
Neno la mwisho unamalizia kitu gani Mheshimiwa diwani?
Mimi niseme kwanza niwashukuru wananchi. Nawashukuru wananchi kwanza kwa kunichagua mwaka 2015, kwa kunipigia kura nyingi kabisa. Walinichagua wananchi na waliniamini. Na jinsi walivyoniamini mimi ndivyo pale nilivyokwenda kutekeleza kuliko kuniamini kwao. Nimefanya kazi kubwa kuhakikisha kabisa maendeleo tumeyapata ndani ya kata ya Pongwe kwa kushirikiana na wananchi wangu. Tumefanya kazi kubwa kwa pamoja. Sasa vile vile niwaombe wananchi wangu kwamba sasa narudi tena kutetea kiti changu. Na naamini kabisa kwamba nimetekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama nimetekeleza vizuri, basi niwaombe tena wananchi wangu wanichague tena ndani ya chama ili nikaende Oktoba nikapambane na wapinzani. Lakini naamini kwa sababu nimetekeleza vizuri, wananchi wataendelea kuniamini.
Huyo ni Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Pongwe, Mheshimiwa Mbaraka Saady Mbaraka. Yeye ndo ametoka kuzungumza yale machache ambayo ameyafanya katika uongozi wake, lakini kikubwa kama Bongo5 bado tutaendelea kutafuta habari tofauti tofauti kuhusiana na kata yake kwa ajili ya kuweza kujua yale machache ambayo yanahusiana na kata hii ya Pongwe. Kutoka kata ya Pongwe, mkoa wa Tanga, mimi naitwa Hassan Kaimite, hii ni Bongo5.com.